Msaada. Na kwa hivyo siku ya leo ni siku yetu ya wanarika wetu, na kwa hivyo mimi nikasimamisha yote ni kwa sababu ya wao. Na kwa hivyo siku ya leo mwelekeo wetu wa masomo ya siku ya leo itatusaidia sisi wote. Ni kwa sababu tulikuwa mahala pale na sasa sisi tumefika hapo, lakini bado yale mambo tunayahitaji, kwa sababu mwimbaji akasema gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, kũu tũgacemania, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, kũu tũgacemania, no haleluya, no haleluya, kũu tũgacemania, no haleluya, no haleluya, kũu tũgacemania. Hiyo wimbo inasema ya kwamba ati hakuna mzee kwa ulimwengu, kwa hali ya Mungu ama katika ulimwengu wa Mungu hakuna yule anasema mimi ni mzee, kwa hivyo mambo kama hayo mimi sifanyagi ama hayanihusu. Katika ufalme wa Mungu tumeoshwa na damu moja. Kijana ile ameoshwa nayo, nami mzee nimeoshwa na hiyo damu. Safari tunayoenda tunatarajia kufika zote mbinguni, na kwa hivyo hakuna ule wokovu wa mtoto na wa mtu mzima. Liko hali zote tunyenyekee, zote tuende na mwelekeo wa Mungu na ili tuweze kufika mbinguni. Na kwa hivyo nitakapoendelea na hii masomo, sikia hata wewe uliye mzee, ni sehemu yako bado inakunenea. Ni kwa sababu na wewe vijana, sikia, uchukue your portion kama kijana, na ili uifanyishe kazi kama kijana. Nasi kama wazee tuchukue lile neno tulifanyishe kazi. Kwa hivyo hatutasema leo wazee walienda bila neno kwa sababu ilikuwa ya wanayuthi. Hakuna neno ya kutuwezesha kuenenda na ile safari ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Lazima pawe na neno lile litakusaidia. Ni kwa sababu sisi wote tuko katika hiyo safari ya kwenda mbinguni na itatusaidia. Na kwa hivyo siku ya leo tutaona vile Mungu anapendezwa ama vile anatarajia ama vile Mungu anasema kuhusu wanayuthi. Bwana apewe sifa. Na katika ile hali Mungu anasema nini kukuhusu wewe uko na huo miaka hiyo. Kwa hivyo lile neno utalichukua hata kama limeelekezwa kwa wanayuthi, usikie ya kwamba kuna pahali na wewe katika huo maisha yako pahali umefika, Mungu anataka ufanyie kazi katika hiyo stage ulioko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yote ni yetu kwa msaada, ni msaada wetu. Na kwa hivyo hilo neno tutaona ya kwamba kila mtu atachukua sehemu lake na ifanyishe kazi. Nayo ni Mhubiri, katika kitabu cha Mhubiri 12. Bwana apewe sifa. Kwanza naitwa Pastor Joyce, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mambo yamekuwa mengi, ni kwa sababu ya mgeni ama wageni wameweza kuwa wameingia hata nyuma hii. Naitwa Pastor Joyce, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na niko na mume wangu mahala hapa. Ainuke tu asalimie kanisa katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya.
Tumesema Mhubiri, katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes, Mhubiri ndio kitabu cha Mhubiri 12 kuanzia 1. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijajaa siku za taabu, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sifurahi hii. Bwana apewe sifa. Neno limekuja linasema ya kwamba furahieni, mkumbuke Mungu katika ujana wenu vijana. Mkumbuke Mungu katika ujana wenu, kwa sababu kuna wakati wa usiku utakapo.
Hizo dakika, kesho sitaamka, ni miguu, ni mgongo, nifanye wiki 3 hivyo, sitaweza. Na ndiposa unaambia wewe kijana, huo ndio wakati unaofaa umkumbuke Mungu, ndio umfanyie kazi jinsi uwezavyo, na mwili wako na nguvu zako na mafikira zako na hali zote utakaokuwa nazo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kama kijana, sikia ya kwamba kutoka leo hiyo maisha yako ya ujana, hizo nguvu ulio nazo kwa wakati huu usitumie vibaya. Nafasi ile Mungu amekupa, wacha kuipee nafasi ya kwenda pahala pana maongeo, pana mambo yanafanyika yasiyo nzuri. Wacha kupeleka macho yako mahala pasipo pazuri wakati huu wa ujana wako. Sikia ya kwamba utamkumbuka muumba wako, vile neno inasema, unapoenenda pahala popote, kumbuka Mungu muumba wako katika ujana wako. Bwana apewe sifa. Lile neno limesema hivyo, ukumbuke muumba wako katika ujana wako, kabla usiku uje, ndio useme haya siyafurahii, ni kwa sababu huyawezi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati huu ni spesheli sana katika vijana. Bwana apewe sifa. Wakati huu kijana, usipofanyia Mungu kazi leo, ujue siku zinaendelea. Vile ulikuwa jana sivyo ulivyo leo. Bwana apewe sifa. Zile nguvu ulikuwa nazo jana si zile nguvu utakuwa nazo leo. Kwa hivyo ujue ya kwamba ni nafasi tu kama kijana, ung'eng'ane kufanyia Mungu kazi, ung'eng'ane kumkumbuka Mungu na ili aweze kuwa Mungu wako katika hali zote. Ukimkumbuka muumba wako, hakika hutatenda dhambi, hakika utang'eng'ana kuona ya kwamba hutamkosea, kwa sababu kila wakati unakumbuka muumba wako katika ujana wako. Bwana apewe sifa. Hao ni vijana. Nasi wale wengine wa umri hiyo ingine, katika uzee wetu, mahala tulipo, tukumbuke muumba wetu katika ule uzee wetu. Pahali ulipo ni kwa sababu usiku unaja, wakati hutaweza hata kuinua kinywa chako uambie Mungu ninakurudishia shukurani. Ni kwa sababu wakati huo miaka imesonga, mwili umeisha nguvu. Na kwa hivyo wakati ni huu tu, wana young mothers, wakati ni huu tu. Wacha kufanya steps za backwards, fanya steps za kwenda mbele. Ni kwa sababu wakati ni huu tu utakaofanyia Jehova kazi, huo muumba wako wakati wa miaka hiyo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hata sisi tuna challenge, sijui tunangoja miaka migani tuendelee kufanyia Mungu kazi bila kuchoka, kama si wakati huu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hata nasi neno linatuchallenge. Shosho, miaka hiyo uko nayo, kama hutamfanyia Mungu kazi, kama hutakuwa mwelekevu katika maishani, hakika hakuna wakati mwingine. Ni kwa sababu sisi wote tumeelekea katika kaburini sasa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tutatoka dunia hii, na wakati tusipojisafisha, tusipofanya mambo yale yatamfurahisha muumba wetu kwa hii maisha tuko nayo, kwa miaka hiyo uko nayo, uangalie maisha yako, uiheshimu, uiangalie, useme katika hii mwaka yangu ninataka kumtukuza muumba wangu, katika ujana wangu nataka kumtukuza muumba wangu. Kwa hivyo kila wakati popote uendapo, utaona ya kwamba shosho wa Bongo anaitwa Utaona hiyo miaka uko nayo, kwa sababu nyinyi ndio mko na miaka mingi mahala hapa, ndio ninaitumia. Katika miaka hiyo Shosho Priscilla uko nayo, hakikisha uone ya kwamba hakuna lile jambo utafanya yale mambo yatamfurahisha muumba wako. Ni kwa sababu unaambiwa katika yale maisha, hakikisha unamkumbuka muumba wako kabla usiku uje. Neno linasema hivyo, usiku wa giza ukishafika, wakati tumeona wengi wako pale kwa wote wamekaa mamiezi, kuna wamekaa miaka, sio hapo tu, kuna wale wako ICU hawajui wako mbinguni ama wako duniani. Kuna wale wako theater wanafanyiwa maoperation ya masaa kama ile nilisema nilifanyiwa kutoka asubuhi mpaka jioni, sikujua niko wapi katika ule ujana wangu. Kama singekuwa pengine nimemjuana na Mungu, kungekuwa hatari. Na kama nilikuwa nimejuana na Mungu na bado sifanyi yale mambo yanastahili, sikumbuki muumba wangu, hakika wakati wa dhiki utapata wa kukuokoa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo dada zangu na ndugu zangu, kuna wakati wa dhiki, kuna huo usiku ule huwa niliwaambia mimi niligonjeka miaka 7, wakati wa dhiki. Kwa hivyo katika ile miaka niliyo nayo, ninafaa nijue ya kwamba nikumbuke muumba wangu. Muumba wangu anahitaji nini? Muumba wangu anataka nifanye nini? Muumba wangu anatazamia nini kwangu? Bwana apewe sifa. Muumba wangu hapendi dhambi. Unapoambiwa umkumbuke katika ujana wako vijana, mjue muumba wako, unaambiwa umkumbuke kwa sababu hapendi dhambi. Hataki kuchanganywa, hataki changanya changanya. Muumba wako anahitaji utakatifu. Ni kwa sababu yeye anasema ni mtakatifu, nasi tuweze kuwa watakatifu. Ni kwa sababu muumba wetu anatuhitaji tukiwa watakatifu. Ndiposa anatuambia katika umri wetu ule tulio nao, tukumbuke muumba wetu anachohitaji kwetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kina young mothers, mkiwa hapo mkumbuke muumba wenu yale anahitaji, na ili aweze kuwabariki, ili muweze siku moja kuvikwa taji ya uzima, taji itakayorembeka. Ni kwa sababu mtaifanyia kazi. Bwana apewe sifa. Hata duniani wale wanapatiwa taji ni kazi wanakuwa wamefanya ili waweze kukabidhiwa lile taji. Nasi kama young mothers, tusipojikakamua, tusipojiita mkutano, tusipokata kauli ati ya kwamba katika huu ujana wetu wa umama huu, ili Mungu akaingilia katika maisha hiyo yetu ya hiyo familia ndogo ya hawa watoto wetu wadogo, atupe mwelekeo. Lazima tukumbuke muumba wetu ni nini anahitaji kwetu. Bwana apewe sifa. Katika uzee wetu nasi tusikie ya kwamba ni wakati mzuri tutakapojua nina miaka hiyo, nina miaka hii, nina miaka hii, lakini ninaambiwa nikumbuke muumba wangu kabla usiku uingie. Usiku hutaweza kufanya kazi kama vile tulimlaza yule ndugu. Sasa kuna kazi nyingine inaweza fanyika na yeye. Ni mhubiri maalum, ni mhubiri alituhubiria, ni mtu alikuwa na mambo mengi ya hekima, ni mambo mengi angetuongoza nayo. Na ninashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo kuna msichana, hebu simama huyo msichana, alisema aliombewa na Pastor Nyoto. Bwana apewe sifa. Na sasa ni mwanayuthi wetu mzuri sana mahala hapa. Simama Ann, uache matendo mazuri. Siku ya leo nilikumbushwa na huu msichana waliombewa na kijana yule alikuwa anaitwa, alipata kazi akaenda, alikuwa anaitwa nani?
Ephantus. Haya, waliombewa pamoja. Asubuhi ndio alimkumbusha ya kwamba aliombewa na Pastor Newton juu walikuwa wamekuja na nini. Unaona aliacha kazi ikiendelea. Nikakumbuka nikasema kweli nimepiga muhuri ya kwamba upitiage, ukumbuke muumba wako, ufanye yale yanahitajika wakati unaofaa. Keti msichana wetu na ubarikiwe sana. Ni kwa sababu alipoombewa halafu wakahama wakaenda huko geni, hakuweza kuja kwa kipindi, lakini sasa ni mmoja wetu alirudi. Bwana apewe sifa, akakaribia mahala hapa. Kwa hivyo ni mwanayuthi wetu, na diposa na alirejesta, na diposa mmeona akipewa ni wale waliokoka tukiwa huko. Nataka kusema nini? Ni haya mambo tuna neno la Mungu linasema ya kwamba katika uzee wako, kwa sababu alikuwa mzee, akafanya nini? Katika uzee wake akamkumbuka muumba wake, akafanya ile kazi inastahili. Mazao ndiyo haya, inaendelea ikimtaja. Shetani anajua aliombewa na fulani, na kama kuna taji si bado amewekwa moja. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya yule dada na hao wengine, ile kazi alifanya ni nzuri, ni kwa sababu alifanya majina yao yakaandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuangalie kazi zile tunafanya usiku, gizani, wazini, majirani, nchi yetu, popote tuendapo, tunaposafiri, tukienda ng'ambo, tukienda wapi, tukumbuke kuna mmoja anayeitwa Jehova, mwenye halali na hazinzii. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo chochote tutakachofanya, huyu Mungu ataiweka kwa uwazi. Bwana apewe sifa. Ni muda tu shetani anadanganyaga mtu ya kwamba hujaonekana, endelea tu, lakini mjue shetani hakuna, si rafiki ya mtu yeyote. Kazi yake tu ni kumdanganya, lakini yeye si rafiki ya mtu yeyote. Shetani ni mkatili sana, ni kwa sababu anafanya mnaendeshanisha, lakini hakuna adui mmetembea na yeye kama shetani, kwa sababu hataogopa kukuhaibisha, na atapanga mkutano, atafanya mkutano uwe mahala hapo, ndipo tu anangojea wakati ule kutakuwa na umati kubwa, na ili alete ushuhuda ya kwamba yeye ndiyo huwa anakuongoza. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo sisi wote tujue katika miaka yetu, tujue muumba wetu, tukumbuke muumba wetu, na ili tutende yanayostahili. Twende neno la Mungu katika bado Mhubiri 11. Mhubiri 11. Mhubiri 11 mstari wa 9 na 10. Wa 9 na 10. Furahi ewe kijana, wakati ungali kijana, moyo wako na ukupe furaha katika siku za ujana wako. Fuata njia za moyo wako na chochote macho yako yaonayo, lakini ujue kwamba kwa ajili ya haya yote Mungu atakuleta hukumuni. Bwana apewe sifa. Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo basi, ondoa wasiwasi moyoni mwako na utupilie mbali masumbufu ya mwili wako, kwa kuwa ujana na nguvu ni ubatili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vijana wetu, neno la Mungu linakunenea. Unapokutana na hayo mambo yote ukiyafanya, jua ya kwamba pana judgment, utahukumiwa. Ukipatana na hayo mambo mabaya mabaya na unaifanya kama kijana, unaambiwa ufurahie ujana wako, lakini unapofurahia, jua ya kwamba yale mabaya utakaokuwa unafanya katika ule ujana wa kufurahia utahukumiwa. Bwana apewe sifa.
Biblia zetu zinasema hivyo. Bwana apewe sifa. Inasema watahukumiwa. Ama tusomi moja.
Na Kikuyu kidogo. Ni tamu sana hapa. Atĩrĩrĩ, we mwanake ũyũ, kenagĩra ũnyinyi waku, ona ngoro yaku ĩgũkenagie matukũ-inĩ maku ma wĩthĩ. Na ũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa wĩyendeire na ngoro yaku, ona ĩrĩa yonagwo ĩrĩ mĩega nĩ maitho maku. Ĩndĩ maũndũ macio mothe rĩ, menya atĩ Ngai nĩagagũcirithia. Tondũ ũcio, eheria kĩeha gĩkuume ngoro-inĩ yaku, ona ũthengie waganu ũkuume mwĩrĩ, nĩ ũndũ wĩthĩ ona wanake no wa tũhũ.
Amen, amen. Horerai Bwana niwe. Pigieni Bwana makofi. Ni kwa sababu wale anawapenda hata wai waficha. Bwana apewe sifa. Nitukwenda kuinua ni Mwathani. Tunataka kufichwa? Hapana. Ni kwa sababu mambo ni wasiwasi. Ndiposa mzazi umesikia ati ya kwamba huyo mtoto wako afanye mambo, afanye kabisa yale yanamfurahisha, lakini ajue ya kwamba yana hukumu. Kwa hivyo wewe mzazi ndio utasaidia ule mtoto unapoona anafanya yale mambo yasiyofaa. Katika maombi tunamuitania mbinguni, tunasaidia hata na maneno yetu ya vinywa vyetu, tuwasaidie watoto wetu kuwaelekeza na mambo yale yanastahili. Ni kwa nini neno la Mungu linasema atafanya tu, lakini yako na hukumu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa neno la Mungu mstari wa 10 inasema, na kwa hivyo ondoeni mambo hayo yote katikati yenu, ama ndani za moyo yenu, ondoeni mambo yale, kwa sababu hiyo raha zote hizo zibaya ni ubatili tu. Bwana apewe sifa. Ni kusema ni za muda tu, na utaona zikiwa zuri leo, lakini hizo vitu zitafanya ulie, zitakuwa kilio cha ujana wako na kiharibu maisha yako yote. Kwa hivyo hapa tumeonyeshwa ya kwamba aidha tukubali kuachana na hayo mambo, tusiwe wa kuhukumiwa. Ni kwa sababu tena tukaelimishwa haya mambo hata tuifanye, na tuone vile mioyo yetu inafurahia, na tuone kwamba tumejua sana, na tuone hakuna kitu sisi hatuwezi tukafanya. Jua ya kwamba kuna hukumu katika yale mambo mabaya unafanya. So ni kusema kwanza tujichunguze mioyo yetu wakati wote, tukumbuke muumba wetu. Ndiposa tunapomkumbuka hatutafanya hayo mambo anayosema. Tunapoyafanya tufanye tu, lakini tujue yana hukumu. Anatuambia to be on the safe side, mstari wa 10, tuondoe mambo hayo, hizo tamaa, hayo mambo, hayo machukizo mbele za Mungu, hizo tutamaa tubaya tubaya tuwachane nazo. Ni kwa sababu zote tumeambiwa na Biblia ya kwamba zote ni ubatili. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo tunaona ya kwamba hata nasi wazazi, hata sasa sisi hawa wameambiwa ni vijana bado, na sisi kama wazazi, na sisi tukiwa na miaka hiyo, haya mambo yote tufanye tu. Hata sisi tuna mambo tunafanyaga, tufanye tu, tuendelee kuyafanya katika sirini, katika uwazi. Pahala popote ukienda ng'ambo, unaenda ama area ingine, unaenda kufanya mambo zingine. Katika usiku wako wa manane, pahali watu wote wamelala, yale unafanya hata nayo unaambiwa fanya tu, lakini ujue yana hukumu. Bwana apewe sifa. Hata nasi tumeambiwa hiyo sio vijana tu, tulisema neno ni letu sisi wote, ni kwa sababu tunataka kukamilika tuende mbinguni. Na kwa hivyo neno linatuambia ya kwamba tufanye vile tunafanya tu kwa Tufanye tu vile tunafanya mchana pahali hatujulikani. Tufanye yale tunafanya usiku wa manane. Tutumie ulimi na njia zile zote tutatumia kutukanana, kuongea uongo, kusinzia wengine, tufanye tu, lakini tujue ya kwamba mambo hayo yana hukumu. Bwana apewe sifa. Tunapoyafanya tujue yana hukumu, na hukumu hii si pasta atahukumu. Hukumu hii si serikali ya Kenya itahukumu, lakini mwenye atahukumu ni huyo muumba wako. Bwana apewe sifa. Hata nami sijui mbinu zile atatumia na ili ya kuhukumu. Bwana apewe sifa. Hata mimi nitakuja tu kwa uwazi ili nione kuko namna gani. Kwa hivyo siri yako nayo ni yeye tu. Siri aliyo naye ni muumba huyo wako. Na ndiposa tunaambiwa tujitakaze, tuone ya kwamba tumevua mavazi yote, tuvue tu, tuvue tu, ili anapotutazama anaona ya kwamba tunakumbuka muumba wetu. Hatuwezi zini, hatuwezi iba, hatuwezi tukanana, hatuwezi kosa kusamehe. Mambo kama hayo anatazama, anaona kwa kweli mambo hayo sisi hatuna nayo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hata nasi na umri ule tuko nayo, kila mtu asikie mimi nina miaka 40, nina miaka 30, nina miaka ngapi, na hata yangu mingi, na hata ya kina shosho mingi, tusikie ya kwamba hata nasi tutajichunguza ili mambo yale tunafanya yasiwe chukizo mbele zake Mungu. Ni kwa sababu gani? Siku moja ataileta kwa uwazi, siku moja ataleta hukumu. Na akisema ataleta hukumu, ni kusemekana tutajua kuna hukumu, dunia itajua kuna hukumu juu ya maisha yale. Ni kwa sababu ya matendo haya na haya umekuwa ukifanya, unaenda pahali unafanya, lakini Mungu halali na hasinzii. Mwanadamu anahitagwa na toro, anashikawa na usingizi na analala. Hata kama alikuwa amejikaza sana sitalala, lakini mwanadamu huwa analala. Lakini Bwana Mungu wetu wa mbinguni anasema hata yeye kusinzia, hakuna wakati anasinzia. Kwa hivyo wakati tunafanya jambo lolote, tujue na tufahamu ya kwamba kuna mmoja atakayesinzia, kuna mmoja hatawahi shindwa na kuona makusudio ya moyo wako kuhusu jambo lolote unalolifanya mchana, usiku na wakati wowote. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo, wa vijana wetu pamoja nasi mmetuelekeza hali ya kujiangalia kama bado tunakumbuka muumba wetu, yule alikufa msalabani, mwana wa Mungu, yule aliteswa kwa ajili yetu. Tusimuweke Kalvari tena, tusifanye asulubishwe na hali kwamba tumeoshwa na ile damu yake. Sijaona sisi kama maisha ya kawaida. Ninaenda nikiambia baba yangu, hata ukimuona, ninaenda nikiaibishana baba yangu, mzazi wangu. Ukiona mama yangu, ukiona kwako nyumbani, huwezi enda yule alikuzaa, pahali ulitoka. Bwana apewe sifa. Huwezi kama uko timamu, huwezi kwenda ukisema na mkiona mama yangu, wewe unajua yule mama anaitwa mama fulani na ni mama yako, unasema. Hakuna wakati kunakuwa mambo kama hayo. Na kwa hivyo hata nasi, huyu Yesu alikufa kwa ajili yetu. Hakuna wakati tutaenda tukimuhaibisha. Ni tu vitu tudogo tudogo, ni chakula ya siku moja, ni mambo haya ama haya, ni tamaa za aina fulani. Tuende tukimsulubisha, tukienda tukimtangaza. Huyo Yesu hata hakuna kazi, hata hiyo damu ni ya bure, hata ifanyagi kazi. Hivyo wakati tunafanya hayo mambo katika ulimwengu wa kiroho, unaenda ukimtangaza. Naye shetani pahali walipo, si unawaona? Si unawaona? Ndio ninasema mimi ninakuona na wengi kukuliko wewe Mungu. Bwana apewe sifa. Vita zinakuwa hapo, shetani anaanza kujilamba. Ni kwa sababu ameona amechukua hata pasta ikiwezekana. Si wamesema mbatizo na muwekelee mikono, lakini kutubu shetani anasema msitubu. Lakini mkuje muwekelee mikono, muwe na Ushuhuda, muwe na sauti nyororo na muwe na mambo mengi, lakini kutubu, shetani anataka ikanyangiwe chini. Lakini siku ya leo tumejua tutakumbuka muumba wetu aliyetuumba, na ili mambo yale yastahili tuachane nayo. Ni kwa sababu neno la Mungu likatuambia siku ingine, hatutaweza kula meza moja na shetani. Lazima tule katika meza moja. Meza hizi zingine zote hazitafaa katika mwenye anasema Yesu ni Bwana. Na kwa hivyo tutajikakamua ili tuone tunakula katika meza moja, ili tuone tunafanya kusudio la yule aliyetuumba usiku, mchana na wakati wowote, kusipokuwa na wale wanakujua. Bwana apewe sifa. Kama sisi tuko mbali, lakini tukipita tu pale polisi, sasa tunaanza mambo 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 mambo. Tujue ya kwamba kuna muumba anayetuona, anaye asiyefichwa jambo lolote. Na Jumapili ni tukuje hapa, anasema kuna hukumu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu hatutaki hukumu ya Jehova, ndiposa unaona heri kunyenyekea, heri kutoa zote, heri kujiosha, heri kuomba Mungu atusaidie, na ili tuweze kufanya vile muumba wetu anavyotaka katika jina la Yesu. Katika First Peter 1, ni kwa sababu ni siku ya kijana, mtaniongeza dakika kidogo tu ili niwaambie na tujue sisi wote. First Peter 5, leo tutachelewa kidogo tu, si desturi yetu. First Peter 5 verse 7. Tasoma tu ili mjue. Mtwekeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Bwana apewe sifa. Vijana wetu, ninajua kuna mambo mengi, mambo mazito hayo, hata kuweza kuachana nayo sio rahisi. Bwana apewe sifa. Mko dunia hii, macho yanaona, miguu inatembea, mikono inagusa, lakini sasa hapa pana suluhisho. Katika First Peter inasema ya kwamba mtwekeni yeye fadhaa zenu zote, fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulika nanyi. Kuna yule anashughulika na mambo zenu. Kwa hivyo hayo mambo yote, matatizo hayo, mpatieni Mungu. Ni kwa sababu yeye peke yake ndiyo atakufanya ukaweza kumkumbuka muumba wako na ili ukaachana na dhambi. Kwa hivyo mizigo hiyo yote utajiita mikutano, wewe kijana, hizo shida, hizo tamaa, hizo maongeo, hayo mambo yote tumpatie Mungu. Amekwambia ya kwamba katika First Peter 5:7, mpatie, mtweke, uchukue umwekelee. Hata hiyo ni zaidi, ni kwa sababu ni umbebeshe, mtweke hiyo mizigo, ni kwa sababu yeye anajishughulisha na wewe. Kwa hivyo wakati unapata shida na umpelekei, jua utajisumbua nayo bure. Mpatie na atakuunda upya na kuelekeze na mambo yanayofaa. Tukimalizia hiyo ni First Peter tena 4, First Peter, hiyo First Peter 4 mstari wa 10 na 11. Wacha tu tuisome tu. First Peter. Kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kuwahudumia wengine kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali za Mungu. Yeyote asemaye hana budi kusema kama mtu asemaye maneno haya Mungu mwenyewe. Yeyote Kwa hivyo kijana unaambiwa, mstari wa kwanza unasema aje? Maneno ni haya. Wewe kijana, talent ama yale kile kipawa uko nacho. Kama vile unasikia mtangazaji wetu hapa kila wakati akisema, usifiche kile Mungu unasikia ameweka ndani yako. Pengine wewe kama kijana unasikia ukichukua microphone utaweza hubiria watu injili. Nafasi umepewa ni wakati huu, usifiche kile kipawa unasikia kilioko ndani yako. Kama vile mtangazaji wetu anasema, bora tu upitie kwa pasta, ukuje umueleze, mimi ninasikia ninaweza hivi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vijana wetu, usifiche chochote unachosikia. Huu ndio wakati wako, na ili umfanyie Mungu wako kazi na nguvu zako zote. Kwa hivyo katika hiyo First Peter 4:10 na 11, ona ya kwamba vile umeambiwa ndio uamuke ufanyie Mungu kazi kwa wakati unaofaa. Nasi wazazi, nasi tuna miaka hiyo, hao ni vijana, nasi pia kwa wakati huu tunaambiwa ya kwamba vipawa zile tuko nazo tusikalie. Tupigie ndugu yetu makofi. Simama ndugu wa keyboard. Huyu ndugu hakuficha kile Mungu ameweka ndani yake. Na siku ya leo mmesikia kimetukuza Jehova, kimetukuza pasta ama Jehova. Na kwa hivyo Bwana akubariki na akutende mema. Ni kwa sababu wewe ni shujaa wa Mungu, hakuna pahali utamuaibisha. Wewe amekupa hiyo kipawa na ili ikafanya kazi. Bwana akubariki. Na kwa hivyo sisi zote tusikie ya kwamba kile kipawa uko nacho, tafadhali usikilalie, tafadhali ukifanyishe kazi. Hufanyii mtu kazi utukuze pasta. Pasta unaona anang'eng'ana na yeye amfurahishe Mungu. Wewe ukisema ni mimi unaangalia, na mimi ninaangalia huko, na mimi nifanye yangu ile ninaweza. Nimesema siwezi ruka namna hiyo, kwa hivyo hiyo ni ya wengine, yangu yale ninaweza na mimi niifanye. Ni kwa sababu amesema kila goti, kila goti, si kila familia, si baba na mtoto, si mama na mtoto, sio familia tajiri, si maskini, ni kila goti litapiga mbele zake Mungu, na matendo yetu yatatufuata. Siku hiyo sitaangalia huo mume ninasema, siku hiyo sitaangalia na huyo brother yangu ninasema, hapana, nitakasana na ili mimi nikipiga ile goti, matendo mazuri yaweze kunifuata. Tamani hivyo ndugu na dada. Wacha tumalize na hili neno katika Hebrews 6:12. Hiyo tunamaliza sasa katika ibada hii ya wanayouth. Waliniomba tu siku ya leo, lakini siku nyingine ninajua nitaketi chini na ili wanihubirie. Ni kwa sababu hii ni warm up na tumeona wanaenda mbali katika jina la Yesu. Hebrews 6 verse Hebrews 6 verse 12. Ili msije mkawa wavivu, bali mpate kuwaiga wale ambao kwa imani na saburi hurithi zile ahadi. Bwana apewe sifa. Hapa vijana wetu, kwa sababu ibada ni yenu, ni nyinyi, ninaanza na nyinyi. Neno la Mungu linasema msiwe wavivu. Kwa hivyo Mungu hataki wavivu hata yeye. Mimi hata na mimi nimeshangaa. Ni kwa sababu Mungu anasema tuondoe uvivu. Bwana apewe sifa. Ni kusema namna gani? Hata katika ulimwengu huu hakika tunaambiwa tufanye kazi. Wakati tunapewa mambo na wazazi wetu, tunaelekezwa. Kama haka katoto kadogo kana osha hizo vyombo, wacha hiyo sabuni iishe, na ili ya kesho wataweza kuosha vizuri. Kwa hivyo sisi wanarika, neno la Mungu linatuambia lazima tufanye kazi. Kwa hivyo tusijione sisi ati ni vijana hatuwezi fanya kazi, na kazi tunazianza kwetu nyumbani. Bwana apewe sifa. Hiyo kazi unasikia unapewa na mzazi, unasikia kama ni ngumu sana, unasikia kama utachoka sana. Uvivu Mungu ameukataa. Bwana apewe sifa. Watoto wetu mkitumwa na wazazi, usikatae. Tafadhali pigeni hizi mbuzi zinakula nini? Kuna mbuzi zimeingia.
Katika jina la Yesu. Nataka kusema ya kwamba hata Mungu hataki watu wavivu. Ndiposa tumeandikiwa kwa Biblia. Kwa hiyo msiseme vile mnapeangwa na wazazi kazi. Ati wazazi hiyo ni kazi yao kutaka mchoke. Tumesikia kwamba kwa sababu tumekuja kwa sababu ya Mungu mahala hapa. Yeye mwenyewe ametuambia katika Hebrews 6:12 hataki wavivu, hataki laziness. Na kwa hivyo tutajifundisha, tutaambia miili yetu kutoka leo, wewe mwili unasikia kuchoka, hutaki kufanya kitu mama akikwambia, hutaki kufanya kitu baba akikwambia, hutaki kutumwa, hutaki kuambiwa leo tunaenda shamba mahala fulani. Huu mwili ni kwa sababu nimesikia ni kutoka Biblia, hali ya uvivu haitakikani. Ninaombea huu mwili wangu sasa, nataka nguvu ya kufanya kazi, na ili hata wakati nitakuwa mkubwa nikitoka sehemu ya baba na mama, na hata nami nitaenda kazi, na nikiandikwa sitasikia kuchoka, nisifutwe, si ndivyo? Tunaanza nyumbani na Mungu akajua. Ndio wakati utakuwa mkubwa na sasa unataka kazi, hakika ukienda kuifanya hutasema umefanya masaa mingi umechoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo utaweza kulipwa mshahara vizuri, kwa sababu utachoka kulingana na ile kazi umepewa, na ili upatiwe mshahara kulingana na vile ulifanya kazi, na hutanung'unika kwa sababu tayari uliambia mwili, mwili wewe ninajua unaweza kunikosesha hata wewe, na Biblia inaniambia kwamba Mungu hataki mvivu katika jina la Yesu. Na kama hapo tukitoka hapa kwa vijana wetu, tunajua ya kwamba vijana mtakuwa watu wa kazi na mtaanza hata na nyumba ya Bwana. Ndio tuone hili neno la uvivu kama litakuwamo. Bwana apewe sifa. Kuna nyesha, tunaona kumekuwa na makwekwe hapa, tutaona kama ile neno limefanya kazi katikati ya vijana, ya kwamba uvivu Mungu haupendi. Na akisema hivyo juu alijua hata na yeye ako na nyumba yake imeitanishwa na yeye, na hata tuma malaika mbinguni akuje alimie nyumba, akuje aoshe, akuje afanye nini. Hayo ndio unahitajika, ndio ukapewa lile neno, na ili ukalisikia, ukasikia ya kwamba Mungu hataki wenye wavivu. Bwana ainuliwe. Tukienda kwa pande hii ingine, nasi ni wazazi. Neno la Mungu linatuongelesha ati ya kwamba hapendi wavivu, na kwa hivyo katika maisha yetu tutasikia ya kwamba tutaomba Mungu atupe mwelekeo. Hakika tuone hata tunafanya kakitu kanaweza leta shilingi 5. Yule anaweza kibiashara aone ya kwamba ataenda extra miles, ili aone ya kwamba hata yeye hatakaa tu nyumbani. Ataona kutoka leo ataweka kakuku, ataona kutoka leo naweza kupanda tumaua pale ama kitu fulani, hii seedling za kuuza. Mvua ya Mungu ikinyesha inamea, unaenda pale Elementaita, yeyote anataka kuuza kupanda tumadharau, ule anataka kupanda tunyanya ama chochote hicho, wewe tayari ulifanya kakazi ile Mungu amesema hataki wavivu. Umeamuka, umeenda na kitu pale na umekaa hapo ukingoja Mungu, na hakika Mungu atalete mnunuzi. Utaweza kuona vitu zingine haziwezi nunuliwa Elementaita, lakini ukitoka katika hii neno useme, mimi Mungu nataka mwelekeo wako, na chenye utaniambia baba yangu ndio nitafanya ili nitoke kwa hili neno. Ni kwa sababu umesema hutaki wavivu, na ili nichukue hatua. Kwa hakika Mungu atakupea shamba, uone umepanda chakula, uone hata kama zingine hazikuiva vizuri, zako zimeiva na njia ya kufanya. Bwana apewe sifa. Na ili siku nyingine uone sasa kwamba ndio watajua. Ukitaka mahindi nimetete na kuaga, na wakati kama huu wengine wamemaliza, huyo lazima awe naye. Zake zilikuwa gunia nyingi kuliko za watu wengine. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tutaona ya kwamba tutachukua hatua hata sisi katika maishani mwetu, na ili tuweze kufanya kulingana na neno la Mungu. Na Bwana awabariki tunapo sisi wote, siko nje ya hiyo mipango. Bwana apewe sifa.
Niko hapo. Tufanye kusudio la Mungu, hataki wavivu. Hata na mimi nifikirie ni nini ninaweza fanya lingine la kulete nione kwamba nimetoka ile hali ya kuwa mvivu, ili Mungu aingilie kati katika maishani mwetu. Na mbarikiwe sana na Mungu awatende mema, na tunaweza simama na ili dada yetu utuongoze na pambio.